Inapokuja kwenye chaguzi, nchi nyingi za Afrika zina fujo, zina mapigano na kila aina ya uvunjifu wa amani, haki na utulivu. Kwa nini? Nadhani hili swala ni la kufikirisha. Na sasa hivi nimeanza kufikiri kwamba kiwango cha ubora wa uchaguzi katika Afrika kitategemea ni kwa kiwango gani wakati, tuseme kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, ni kwa kiwango gani hakutakuwa na uvunjifu wa amani. Ninaanza kufuatilia na kufanya utafiti na kupendekeza kipimo cha kupima hilo. Lakini mimi binafsi katika vile vile kuangalia hili swali nimegundua kitu kimoja. Nimeangalia swali moja ambalo hata sisi wa Tanzania huwa tunalikwepa. Leo ninaomba waandishi wa habari mlitafakari hilo swali. Kwangu ni swali la msingi sana. Huwa tunaogopa kulizungumza, ingawa huwa tunalizungumzia. Swali lenyewe ni hili: siasa ni nini? Kama watu wanagombana kupata vyama vya siasa, vyeo vya siasa wakati wa uchaguzi, iwe kwa nchi nzima, iwe ndani ya vyama vya siasa, najiuliza hiki kitu siasa ni nini mpaka kilete vurugu, fujo, mifarakano? Nadhani umefika wakati wa kuliangalia hili swali ili tuwe na uelewa wa pamoja, kusudi mtu akifanya jambo tumwambie hiyo sio siasa, hiyo ni vurugu, unaleta vurugu, sio siasa, unaleta fujo. Na sisi hatutaki fujo kwa kutumia siasa, hatutaki vurugu. Tukiwa na mahali pa kurejea, nadhani tutapunguza matatizo. Kwa hiyo napendekeza kwamba tuielewe siasa namna hii, kwamba siasa ni taratibu na mifumo ya uongozi ambao umepewa mamlaka na jamii ili uoneshe mwelekeo na njia katika kupanga na kutumia rasilimali za jamii kadiri ya matakwa na matarajio ya jamii husika ya kimaendeleo na katika kipindi husika. Ninaomba nirudie kwa sababu mimi kuanzia sasa michango yote nitakayokaribishwa zaidi nitakuwa inasimama juu ya hiki kama msingi. Na ukiniuliza swali nitaangalia namna ya kulijibu hilo swali kuendana na huu msingi kuhusu ninavyoona siasa ni nini. Kwa hiyo naomba nirudie ili nitakapokuwa nikijibu niweze kueleweka. Siasa ni taratibu na mifumo ya uongozi ambao umepewa mamlaka na jamii ili uoneshe mwelekeo na njia Katika kupanga na kutumia rasilimali za jamii kadiri ya matakwa na matarajio ya jamii husika ya kimaendeleo na katika kipindi husika. Kwa hiyo utaona kwamba ninavyoelewa, hii ndio dhana yangu, hii ninaweza kuita kama nadharia msingi yangu ya siasa. Mambo yote yanaingia hapo. Nitoe mfano. Chama cha siasa. Chama cha siasa maana yake itakuwa ni kikundi cha watu ambao wanaamini katika mfumo fulani, katika uongozi wa aina fulani, wanaotaka wapewe kimamlaka na jamii. Wapewe namna gani? Kupitia uchaguzi, kwa kufanya kampeni, kutokana na yale walioyaeleza, ikiwa tunaita ilani ya uchaguzi, kwa kipindi fulani, watakavyotumia hizo rasilimali wataeleza kwenye ilani ya uchaguzi, wakiamini kwamba ilani yao ya uchaguzi inakidhi matakwa na matarajio ya watakaowachagua, na kwa kipindi ambacho kimepangwa, iwe ni kikatiba, iwe ni kwa mazoea, iwe ni kwa sheria. Sasa na mambo mengine yote yanahusika pale. Kwa hiyo mimi ninafikiri tatizo letu la msingi liko pale. Kwa sababu gani? Kila anayejiunga na chama cha siasa hana dhana ya msingi. Kila mmoja anaingia, huyu anafikiri hivi, huyu anafikiri hivi, huyu anafikiri hivi. Kwa hiyo yeyote anayekuwa kiongozi wa chama cha siasa anatumia nguvu kuwapa wale ambao ako pamoja nao kuwa na mwelekeo fulani. Na ndio maana kunakuwa na masuala ya katiba ya chama, kanuni na taratibu za chama. Kwa hiyo hilo la kwanza kwa maoni yangu. La pili na la mwisho, kihistoria sasa. Kihistoria sasa. Kwa nini tumefika hapa tulipo? Kwa maneno mengine, nje ya uchaguzi pamoja na matatizo yake na magomvi na nini na nini, lakini baada ya uchaguzi mambo yanavyoendelea, hakuna kuboresha uongozi wa nchi, kuboresha mipango ya maendeleo, kuboresha kuwahusisha watu. Kwa sababu gani? Nimefanya utafiti kwa ngazi ya taasisi za serikali. Kwa bahati mbaya sana, tumefanya makosa ya kitaifa matano ambayo ndiyo yanatusumbua sasa hivi. Na mimi haya makosa matano huwa napenda kuyasema. Baadhi ya makosa yameanza kusahihishwa. Kosa la kwanza tulilolifanya baada ya kuleta vyama vingi vya siasa ni kuondoa somo la siasa mashuleni na vyuoni. Mwalimu Nyerere alipoleta siasa ya ujamaa na kujitegemea, alitaka taifa lielekee hivi, liamini hivi, lipate viongozi wake hivi. Alileta somo la siasa mashuleni ili kila Mtanzania aelewe siasa yetu ni nini, na kwa kweli waliosoma vizuri waliweza kutetea taifa la Tanzania. Leo hii kwa sababu hatuna mwelekeo wa pamoja kuhusu siasa nchi zetu, sio Watanzania wote wanaweza kutetea Tanzania. Tumeondoa somo la siasa. Kililetwa kitu kinachoitwa uraia. Kuna tofauti kubwa sana kati ya somo la siasa na somo la uraia. Hilo lilikuwa kosa la kwanza ambalo halijaanza kurekebishwa. Kosa la pili ilikuwa ni kuondoa kujiunga na jeshi la kujenga taifa lazima kwa lazima. Naona wameliangalia hilo kosa, wameanza kurekebisha. Labda tutaanza kuona matokeo yake baada ya muda. Vijana wakiwekwa pamoja, Wakifikiria zaidi taifa lao, wakifikiria zaidi mambo ya uongozi, wakifikiria zaidi mambo ya maendeleo, watakuwa na mwelekeo mmoja, kiasi kwamba hata wakirudi wakienda uraiani, wakijiunga na vyama mbalimbali, kutakuwa na mambo ambayo yatakuwa ya pamoja, na moja wao litakuwa ni taifa. Lakini leo hii mtazamo huu haupo. Kosa la tatu ni kuondoa elimu ya watu wazima. Elimu ya watu wazima inayowasaidia watu kujiendeleza, kuleta maendeleo ya kijamii ya kiuchumi. Hawa wanaoitwa wajasiriamali wa mitaani, barabarani nini, mimi huwa nawaita wabangaizaji tu. Nilipokuwa mimi nikikua, kulikuwa na vinaitwa Folk Development Colleges, vyuo vya maendeleo ya watu. Leo hii mtu yeyote akitaka kuwa mjasiriamali alikuwa anaenda pale anajifunza, kama ni mkulima, kama ni mfundi, kama ni msusi, kama ni mwandishi wa habari na kadhalika, unajifunza kujua kusoma na kuandika. Leo hii kiasi cha watu kutojua kusoma kinazidi kuongezeka, sasa kimefikia 28, 29. Kwa hiyo inapokuja katika kujadili mambo ya uelewa tunashindwa. Matokeo yake vimejitokeza vikundi, asasi za kiraia zinaziba hilo pengo na zinafanya kile kitu tunachokiita awareness creation au empowerment. Lakini kama hakuna muundo wa kitaifa wa pamoja wa hiki ambacho tungeita elimu inayoendelea, kila mmoja atakuwa anavutia kwake. Kwa hiyo nimetoa hayo kama mifano ya makosa ambayo inabidi tuiangalie vile vile. Kwa kumalizia, ninachotaka kusema ni mambo mawili. Ya kwanza, umefika wakati wa kuwa na uelewa wa msingi wa siasa ni nini. Ya pili, umefika wakati wa kutathmini historia yetu ya kipindi hiki cha demokrasia ya vyama vingi na makosa tuliyoyafanya na yametuathiri namna gani mpaka tukafikia hapa tulipofika, ambapo bado hatujaridhika nako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Dr. Kasala kwa mchango wako nao vile vile. Dr. Kasala ametupitisha katika makosa matano au matatu, yameongelea matatu ambayo yamefanya leo taifa letu kwa kweli hali ya uelewa wa baadhi ya mambo na swala zima la utaifa limepungua. La kwanza ni kuondolewa kwa somo la siasa nchini, tukaletewa somo la uraia na kuondoa ule
Mbali tunaona kwamba tunaona mwanga, kwa mbali tunaona mwanga, ingawa bado kuna changamoto mbili tatu zipo, lakini at least the process has already started. Ni kwamba kuna tatizo tumeliona, sisi tumeliona na hata serikali imeliona. Kwanza kupokea maoni kwa wadau mbalimbali, hilo ilikuwa ni opportunity nzuri sana. So jamani, watu wanasema nini? Watu wanasema nini? Sisi daima tunaichukua hii kutoka kwenye Biblia kwamba hata katika utumishi wa Yesu alitoa opportunity kwa sababu watu wanasema kuwa mimi ni nani. Basi akapata majibu mbalimbali. Na sisi nafikiri serikali imekuwa na nafasi pia ya kutaka kujua jamani, watu wanasema nini katika hali iliyokuwepo. Ndio tukapata mawazo, nafasi ya kutoa maoni yetu na tukawasilisha. Sisi kama baraza tulifanya pia kutoa maoni na wadau wengine wakatoa maoni. Basi kwa kufanya hivyo basi walau wamesikia la kwanza. La pili ni kwamba wakaona tatizo lile wakaanza kulifanyia kazi. Kama dada Mafole hapo amesema kwamba tunashukuru kwamba at least kumekuwa na nia hiyo, ingawa bado kuna changamoto nyingi. Na ndio maana ilipotoka ile ajenda kusema kwamba sasa jina la tume linabadilika, tuliona headlines zile, wengi tulifurahi kwamba hey, inakuwaje? Kumbe lilibadilika hapa ni neno uhuru tu. Wakaongeza tu neno uhuru. Sasa basi kidogo kumekuwa na hizo. Sasa Mabadiliko sio ya jina tu, mabadiliko yanapaswa kuwa ni pia ya utendaji, na hilo ndio ambalo tunataka tunalifanyia kazi na wadau mbalimbali, kwamba ule uhuru ambao neno lile uhuru ambalo linatumika pale lisiishie tu katika maneno, bali liishie katika vitendo vingi. Na kuna listi kubwa sana ya mambo ambayo yanapaswa kuelezwa na mengine ambaye mwezeshaji wa kwanza pale ameeleweka kwamba changamoto nyingi, ule kuwa huru kwenyewe kuna bado ukakasi fulani ambao unakuwepo ambao unaufanya. Mfano mzuri kwamba tegemezi za bajeti ama kuwa chini ya wizara. Haya ni mambo ambayo bado ule uhuru haupatikani. Kama nyinyi ambao waandishi wa habari tunasema kwamba uhuru wa vyombo vya habari sometimes inakuwa negotiated, hasa kutokana na publisher mwenyewe anakuwa ni nani. Sometimes inabidi uandike mambo mazuri kusudi kazi iendelee na shughuli hii iendelee kumletea kipato yule ambaye aliajiriwa. Sasa hiyo inakuwa negotiated kwa sababu ya mazingira fulani yanayokuwepo, na hali hiyo inaweza kafika katika tume pia kusema kwamba kama bajeti nzima ina, of course bajeti ya serikali inategemea kodi za wananchi, ni sawa, lakini inapokuwa chini ya wizara fulani bado unaona ile independence haiko very clear. Hilo ni changamoto ambazo zipo, lakini safari ya kwenda Dodoma haianzi na kilomita 100, inaanza na kilomita ya kwanza. Kwa tunaamini kwamba kadri tunavyoendelea kunaweza katokea zaidi, isipokuwa tunachotaka za hayo ambayo tunayafikiria yaende kwa haraka, yaende kwa haraka kusudi tufikie kule, kwamba tusifikie kuwa na chaguzi ambazo zina kasoro nyingi, zinakuwa za magomvi, fujo, ambazo zinarudisha nyuma mipango mizima ya maendeleo ambayo imeweza kupangwa kwa sababu ya kutoaminiana. Kwa hilo nimesema kwamba kwa upande wangu naliona na nafikiri kwamba nyinyi waandishi mtakuwa na nafasi nzuri pia ya kuweza kuliongelea kama mtakubaliana na mimi pia, maana na nyinyi mna uhuru pia kutoa maoni yenu. Kama mtaona mtakuwa na mtazamo kama wangu pia, basi hilo ni moja ambalo naliona kwamba ni step ahead, lakini bado tuko mbali. Asante.
Msingi yakikaa vizuri, mambo ya pili yatakaa vizuri zaidi. Yaani, ninachomaanisha ni nini? Kama haya mambo ambayo yanatuunganisha na kutuweka pamoja kama taifa tutayaweka vizuri, basi maendeleo yatapatikana. Kwa mfano, kwa sasa tumekubali wote kwamba mfumo wetu wa kupata viongozi ni mfumo wa uchaguzi, hasa uchaguzi wa kidemokrasia. Sasa kama hayo ndio tumeyakubali kama taifa, kwa nini miradi inakuwa ni jambo la muhimu zaidi kuliko chaguzi, wakati chaguzi ndio zinatuleta pamoja? Nataka niseme vile vile kwa kuongezea kwenye hoja hii ni kwamba nchi zetu za Afrika hatupati maendeleo sababu kwenye mambo ya msingi hatuweki nguvu. Ngoja nitoe mfano wa kueleweka kwa urahisi zaidi. Kwa mfano, wewe ni kijana au ni binti, unataka kuoa au unataka kuolewa. Wewe unaweka nguvu zako nyingi kwenye kuchangisha fedha za harusi, lakini haujengi msingi wa wewe kuwa baba bora au mama bora, ukitegemea kwamba mambo yako yatakwenda vizuri. Tunachofanya sisi sasa hivi, mambo mengi tunayofanya ni kwamba tunapindua mambo. Haukai ukajijenga upate maarifa ya namna gani ya kuishi kwenye ndoa bora, lakini unaona uwe na vikao vingi vya kukusanya michango ya harusi ya kwenda kula na kufurahi. Hayo ndio tunayafanya kwenye ngazi ya kitaifa. Badala ya kuweka nguvu kwenye mambo ambayo yatajenga taifa letu, tunaweka nguvu nyingi kwenye mambo ambayo hayajengi taifa. Taifa halijengwi kwa miradi ya maendeleo. Taifa linajengwa kwa misingi ya amani, misingi ya kuunganisha watu. Hayo yakikaa sawa, maendeleo ni automatic. Kwa hiyo Afrika, kwa mfano sasa hivi, nchi nyingi za Afrika ambazo haziheshimu chaguzi ni nchi ambazo zimeparanganyika. Ukienda leo Kongo, ukienda leo kule South Sudan, ukienda Chadi, mambo mengi yanafanyika ni mambo ya ajabu. Taifa kama hilo, hata ujenge barabara nzuri vipi, maendeleo hayawezi kupatikana.
Ukienda South Sudan leo, kila siku ni mapigano. Kwa nini? Hawataki kukaa chini na kufanya mambo ambayo yatajenga utaifa. Naamini na sisi hatutaenda huko tena. Mimi kwangu uchaguzi unapaswa kuwa moyo wa taifa. Alafu haya mambo mengine ya miradi ni yatokanayo na hayo. Tukishapata viongozi wazuri, taifa letu litakwenda vizuri. Tuwekeze kwenye mambo ya msingi. Swali lingine